Ujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima kama kigogo mahali popote ulipo. Langu jina ni Ite Gathimiti. Leo ni siku imejawa na majonzi ambapo watu 14 ambao walikufa kwenye ajali mbaya ya barabara pale Nakuru, leo ndio siku rasmi ambao wanapumzishwa pale Gacharage Gatanga County in Murang'a. Leo ndio siku yao ambao wanapumzishwa, ambao tunaona maelfu ya watu wamefurika, akina mama wakiwa na machozi, majonzi baada ya watu wa familia moja 14 kufariki papo hapo. Hivi ndivyo hali ilivyo, ambapo unaona maelfu wamejitokeza wakiwa wamekuja kupea ile familia lambilambi, watu wengi wakilia, wananchi wakilia, watu wa familia wakilia, kwa sababu ni pigo kubwa kwa familia moja kupoteza watu 14 kwa jua moja. Hivi ndivyo hali ilivyo. Unatazama jinsi watu wanavyotazama Bodevi. Watu wengi wamejitokeza ili kuipatia familia ile kuwapatia nguvu wakati huu wa msiba wanapopumzisha familia majamii yao. Na tunaona pale Gacharage, eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, watu wako na huzuni waliosalia, kwa sababu inasemekana familia hii walipatana na mauti yao ambapo walikuwa wameenda kutembelea shangazi yao Nakuru ambaye alikuwa ni mgonjwa. Sasa familia hii ikaamua ikomboe gari moja ambayo inabeba watu 14 na wakajishona hapo wote. Na ukitazama hawa, hii ndio miili yao, masanduku yao jinsi yalivyopangwa. Na walipokuwa wakienda Nakuru walienda salama salimini, lakini wakati wa kurudi ndio walipatana na ajali hiyo ambayo iliweza kusababisha maafa yao. Hivi ndivyo hali ilivyo pale Gacharage kwa sasa wakibodeving, ambapo tunaona wanakijiji, watu wa kanisa wako na huzuni kubwa, vijana wamejitokeza, watu wengi wamejitokeza kwa sababu wanataka kupatia familia ile nguvu, kwa sababu sio rahisi kufiwa na watu 14 wa familia yenyu, na si jambo rahisi. Tunaomba Mungu awape roho mzuri, tunaomba Mungu awape ujasiri, tunaomba Mungu awape nguvu wakati huu wa majonzi, kwa sababu sio rahisi kupoteza watu 14 wa familia moja. Ukitazama kwenye video ambazo zina trend kwenye channel yako ama TV yako, utaona watu wanatazama miili hiyo kwa sasa, na wengi wanaishiwa na nguvu na kuweza kuzirai, kwa sababu masanduku 14 yameweza kuwekwa hapo ili watu waweze kujionea jinsi hali ilivyo. Watu wa kanisa wamejitokeza ili kukuja kushikilia familia ile, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, nazidi kukujulisha vile hali ilivyo. Leo ndio siku ile rasmi ambao wanapaswa kupumzishwa pale kwao kijijini ambapo ni Murang'a, eneo liitwalo Gacharage, ambapo tunaona watu wa kanisa wamejifikisha, marafiki wamejifikisha, wanakijiji wamejifikisha, watu wa siasa wamejifikisha, na ujumbe ni kana kwamba wakati huu tunaenda kuingia wa Krismasi ama msimu wa sherehe kusherekea, inapaswa madereva wengi wakuwe makini sana kwenye uendeshaji wa barabara, na familia zinapaswa kukua wasisafiri kwa chombo kimoja ama gari kimoja, kwa sababu unaona inaleta maafa, inaleta mambo mengi. Na kwa sasa unaona kama familia hii hawangeweza kusafiri na gari moja, leo hawangekuwa wakizikwa watu wa familia ama jamii moja. Lakini tunasema Mungu hesabu yake haiulizwi, na anachopanga ndipo kinafanyika. Kwa sasa tuko eneo la Gacharage na hivi ndivyo hali ilivyo. Tutazidi kukujulisha vile hali ilivyo, lakini kwa sasa hivi ndivyo hali ilivyo pale Gacharage, ambapo watu wanatazama miili ya walioafa kwenye ajali hiyo mbaya ya barabara, na ni huzuni kubwa sana, ni huzuni kubwa sana tunapoona miili ama sanduku ya watoto mpaka wa shule, miili ya mpaka ambao wako wameweza kuolewa ama kupata watoto, pia hao walihusika kwenye ajali ile. Ajali ile imeua maanko, Mashangazi, watoto wadogo wa shule, watoto ambao wengine hata wako wameolewa ama kuoana, na jamii hiyo imeweza kupigwa kwa pigo kubwa sana, kwa sababu watu 14 wa jamii moja kupoteza maisha si kitu rahisi. So serikali bado imeweza kushikilia sana familia ile, na bado Wakenya wanasisitizwa kushikilia familia ile kwa maombi, kwa sababu sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi kupoteza familia watu 14. Mnakumbuka vyema mpaka dereva ambaye alikuwa akiendesha gari hilo pia yeye mwenyewe alifariki, na yeye ndiye tu ambaye hawezi kuzikwa na watu wa jamii hii, na pia yeye mazishi yake yanapaswa kufanyika hii wiki, na tutazidi kukujulisha vile hali ilivyo. Lakini kwa sasa Gacharage County kumejaa huzuni kubwa, huzuni, huzuni, huzuni kubwa, na tunaambia walioweza kufariki Mungu ailaze roho yao mahali pema peponi. Na kitu ambacho tunawaomba Wakenya na tunazidi kuwasisitizia, tukue very careful kwenye hizi barabara zetu ambapo tunaingia msimu huu wa Krismasi, kwa sababu unajua madereva wengi wako na tamaa ya pesa, madereva wengi wako na tamaa ya kupata pesa, na wengi wanaenda wakiwa wamekunywa mvinyo. So pia nyinyi ambao mnabebwa na madereva wakati huu wa msimu wa Krismasi, inapaswa kwa sana mkuwe makini. Mkiona dereva anaenda vibaya, msinyamaze, muongee, kwa sababu mkinyamaza mtaweza kupoteza maisha yenu. Nikiripotia SG Media TV, jina langu ni Safra Gathimiti, na nazidi kukuwajulisha hali ilivyo na ama hali vile inazidi kuendelea hapa Gacharage. Na kwa sasa ni body viewing ambapo maelfu wamejitokeza, wengi wanataka kutazama milio. Hawa ni marafiki ambao walikuwa wamejifikisha ili kuweza kupatia familia ile rambirambi na kuwapea pole zao za mwisho, huku wakiwa na huzuni kubwa, huzuni kubwa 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 kubwa. You can imagine leo kwenye shamba hili kutalazwa masanduku 14, yani makaburi ya ajabu ambayo hajaonekana, hajawahi onekana, yatazidi kuonekana hivi maleo. Kwa sasa tunasema tunaipea familia hii pole zetu, na tunawaambia Mungu anachopanga ndicho anachochukua, na Mungu ndiye alipeana na ndiye huchukua. Hana wa kumuuliza swali, ila tunasema ni huzuni kubwa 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 sana. Hivi ndivyo sasa hali ilivyo pale Gacharage, na mnapaswa kuiombea familia hii kwa sana, kwa sababu wanapitia wakati mgumu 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 sana. Jina langu ni Ite Gathimiti, na nitazidi kukujulisha hali inavyozidi kuendelea hapa Gacharage County.